Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri ya Joka la Maajabu ndani ya kijiji cha kale. Kama haujasikiliza sehemu ya kwanza, basi ni kuombe kwanza usikilize sehemu ya kwanza ili uweze kuelewa zaidi simulizi hii. Nimekuwekea linki ya simulizi hii ya sehemu ya kwanza ya Joka la Maajabu ndani ya kijiji cha kale hapo katika description. Mimi naitwa Suleiman Dilunga. Tulipoishia katika sehemu ya kwanza, jeshi lilifanikiwa kufika eneo la tukio na kijana shupavu akakamatwa na kufikishwa kwa mfalme. Hakika mfalme hakutaka kumpa nafasi ya kuongea kijana huyo shupavu, bali aliamuru kuwa kijana huyo afungiwe gerezani. Baada ya kufungiwa gerezani, siku zilizidi kwenda na mfalme hakutoa tamko lolote juu ya kijana shupavu. Siku moja mfalme aliota ndoto ya ajabu sana, ndoto ambayo ilimfanya astaajabu na apigwe na butwaa kubwa. Ni kwamba kaota lile joka la maajabu limemchagua Princess Nuru ambaye ni binti yake kuwa yeye ndiye mtu ambaye aliyechaguliwa kumezwa na hilo joka la maajabu. Mfalme baada ya kuota ndoto ile, basi aliwaita waganga wa jadi wa kijiji hiko ili waje kumtabiria ndoto yake. Waganga walikuwa zaidi ya 10 na kila mganga aliyekuja basi alitabiri kuwa binti yake ataliwa kweli na huyo nyoka. Mfalme alipouliza, je, tunawezaje kudhibiti majanga haya? Waganga hao walisema kuwa haiwezekani, kwa sababu hii ni lazima itokee, hakuna budi, kwa sababu hii ndiyo mila na desturi ya kijiji hiko. Lakini miongoni mwa waganga hao kuna mganga mmoja alikuwa ni swahiba wake sana mfalme. Mganga huyo alimuhitaji mfalme aondoke naye wakakae mbali kabisa ili wapange mipango mikakati jinsi gani wanaweza kumuua nyoka huyo wa maajabu. Basi walifunga safari ya kwenda sehemu iliyo pembezoni kidogo mwa kijiji hiko. Walikaa huko takribani siku 2 huku wakiwa wanapanga mikakati yao. Miongoni mwa mikakati walioipanga ni kwamba waandae kampeni kabambe, kampeni ambayo inawahusu vijana mashababi, yani wanaume wa nguvu. Kampeni hiyo ilihusu kijana ambaye ataweza kumuua nyoka huyo, basi atajichukulia binti wake mfalme kwa ajili ya kumuoa. Yani mahari ya binti wa mfalme ni kijana ambaye ataweza kumuua nyoka huyo. Ina maana nguvu zako ndio zitakazoweza kukufanya wewe umuoe binti wa mfalme. Basi baada ya kikao hiko kuisha, mganga na mfalme huyo walirudi kijijini. Siku zilizidi kwenda na muda wa nyoka kumchagua binadamu anayemtaka kwa ajili ya kummeza ikawa inakaribia kufika. Siku 5 kabla ya kufika siku husika ya nyoka huyo kumchagua binadamu husika wa kummeza, basi mfalme akaitisha kikao na akatangaza kuwa anatoa nafasi ya kijana ambaye anaweza kumuua nyoka huyo, basi atajipatia zawadi nono ya binti wa mfalme, yani Princess Nuru. Je, nini kilitokea baada ya mfalme kutoa tangazo hilo? Tukutane tena katika sehemu ya 3 ya simulizi yetu nzuri ya Joka la Maajabu ndani ya kijiji cha kale. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ukurasa wangu wa YouTube ya Suleiman Dilunga. Asante sana kwa time yako. Asante kwa kumchagua Suleiman Dilunga kuwa ni miongoni mwa watu wanaokupa burudani nzuri ya simulizi za kusisimua. Nikutakie ufuatiliaji mwema.